Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo tuko hapa na moja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava. Ni watu ambao wanafuatilia vitu vingi sana mitandaoni. Atajitambulisha yeye mwenyewe and then tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na baadhi ya story ambazo zimekuwa zikitrend sana huko mitandaoni. Bwana, mambo vipi kaka?
Bwana, poa poa mzee.
Bwana, mishe zinaendaje kaka?
Namshukuru Mungu, naenda poa kabisa.
Bwana, hebu jitambulishe kwanza kwa wadau ambao leo ndo wanakutazama kwa mara ya kwanza kabisa.
Kwa jina naitwa Tarik Suleiman. Tuna majina mengi mjini katika kutafuta movement, lakini hilo ndio jina ambalo lipo NIDA.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam. Bwana Brother Tarik, leo bwana tumekusimamisha hapa tupige story mbili tatu. Kwanza kabisa ni kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikitrend sana mitandaoni kumhusu Harmonize. Na tunafahamu kabisa kwamba bwana Tarik ni moja kati ya vijana ambao uko vizuri na unafuatilia kwa karibu sana swala zima la dini, hususan dini ya Kiislamu. Na Harmonize tunafahamu kabisa pia ni kijana wa Kiislamu. Sasa kuna vitu ambavyo watu wamekuwa wakicomplain kwamba ameonekana yuko karibu sana na Poshi Queen, wakitoma sana, wakishikana shikana na nini, na wakizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tungependa kupata maoni yako pia. Hebu tuambie bwana, hili swala wewe unalionaje, unalizungumziaje kwa ujumla?
Nashukuru bwana kwa nafasi hii. Labda nifupishe tu ama niongee kwa ufupi, ni kwamba dini ipo, sio tu kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tulivyozoea kuona, na kwenye sisi kwenye dini kuna kitu tunaita zinaa, la takrabu zinaa, tunaambiwa kwamba usikurubie zinaa, sio kuifanya tu, yani kuitengenezea mazingira ili uje kufanya hiyo zinaa yenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo alichokifanya kwenye upande wa dini hakijakaa poa kabisa, kwa sababu anajulikana kwamba ni Muislamu, ni muumini wa dini ya Kiislamu, lakini pia tupo kwenye mfungo ambao una sheria zake, una taratibu zake, na ni mwezi ambao baada ya miezi 11 ya kwamba tumekosea kosea, labda tumeshikana shikana sana, huu ni mwezi ambao wa kuweza kuclear yale makosa ambayo tunaamini Mungu atatusamehe, na ndio mwezi ambao malipo yake analipa Mungu, yani sio mtu, sio shekhe ama sio ba mkubwa, sio ba mdogo, umeona? Yani fadhila za huu mfungo analipa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize na alichokifanya kidini amekosea, kwa sababu amevunja misingi ya Mwenyezi Mungu ambayo imeweka ya zinaa, lakini ndani ya huu mfungo kufanya hivyo, ukizingatia Harmonize ni msanii mkubwa sana, unajua na ana watu wengi sana ambao wanamwangalia na kuna vijana wengi sana ambao wanamfuata, umeona. Sasa anapokuwa ana act au anafanya kama hivi ambavyo anafanya, kiukweli niongee tu kimjini mjini, Hamu amepuyanga mzee. Hamu amepuyanga yani sio padogo kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo labda katika kumshauri, najua ni mwanadamu na kuna kughafirika, umeelewa vizuri.
Ndio.
Ajaribu kuona kwamba hatua aliyofanya sio hatua sahihi, sio hatua nzuri. Ajaribu kurudi kwanza, mrudie Muumba wake. Bado mfungo tunao, lakini bado tuna time nyingi, maana tuko hai, tuna time ya kuweza kurudi na kutubu kwa namna ile. Tusifanye kwa sababu leo tuna influence kubwa ya watu wanatufuata, au unaweza nikafanya hivi, lakini pia tuangalie na kesho yetu mzee. Katika movement za utafutaji tusitafute mpaka tukapitiliza mzee, umeona? Na baadaye unasimama unasema mimi naitwa labda kama navyosema Tarik Suleiman, alafu unaona kwenye mazingira ambayo hata John hafanyi hivyo, unajua Michael hafanyi hivyo, unaona?
Ndio.
Au Michael mwenyewe anaheshimu sana umwezi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ndio wenyeji wa hii dini, na wenzetu au wageni wetu ambao wanategemea kuja kwenye dini wakiona unafanya, nizungumze tu kauli za mjini au uduanzi kama huu, tunawafundisha nini wenzetu?
Ndio.
Ama generation vizazi tunawafundisha nini? Kwa hiyo totally mwamba amepuyanga mzee.
Au sio?
Hamu amepuyanga.
Naam. Bwana, kwa hiyo hiki kitu ambacho amekifanya Konde kwa Poshi alikuwa kidogo amepuyanga kama alivyosema.
Wow.
Naam. Je, ushauri wako labda ni kipi kitokee? Ni kwamba jamaa anatakiwa amuoe huyu binti ndio vitu kama vile viendelee, au kijana anaonekana kama vile kwa nini hawa vijana wanaogopa kuoa? Kwa sababu umri ndo huu.
Actually bwana, kiukweli dini ni pana sana na dini haibani kama tunavyoamini. Na sasa hivi tumekuwa na utaratibu wa kuchagua vipengele katika dini, ndio tunasema hivi sawa, hivi sio sawa. Lakini dini haina vipengele. Dini tuseme ni muhimili kama ilivyokuwa serikali. Dini imekamilika.
Sawa sawa.
Na unaweza usioe lakini ukawa na wapenzi zaidi ya mmoja, na ukawa unatumika zaidi kuliko hata ungekuwa umeoa. Lakini mwisho wa siku Nasikiliza ngoma zake, mchizi akishaachwaga yani huwa anakuwa na ngoma kali zenye hisia zenye kugusa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini pili, anapokuwa kwenye furaha huwaga anaga ngoma kali yani. Umeona? Lakini pia muda mwingine ukisikiliza zinakuwa zinagusa sana upande wa pili, yani mama zetu zinalaumu kwamba hawana shukurani, umeelewa? Kiukweli yani. Sisi wanaume tunatafuta huruma sana kwa wanawake, umeona? Kwa hiyo kama una mwanamke akijijua kwamba hapa mimi sina makazi, hawezi kuwa na huruma na wewe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo end of the day yanamkuta kama anaanza kuimba, anaanza kuumia, umeona? Kwa hiyo ushauri kama ushauri ama utaratibu ya kidini, yani dini ni sheria, ufate usifate, hiyo ni wewe sasa. Lakini kukukumbusha, tutakukumbusha.
Sawa sawa.
Kiutaratibu anatakiwa aoe, awe mkewe, lakini pili, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii na watu wengi wanamfuatilia, kama ataamua kudisplay ama kupropose maisha yake na mkewe, tuseme kushikana shikana, sasa nia iwe kwao, ionekane kwamba kumbe kuna uhuru wa kumshika mwanamke ambaye ni mkeo. Umeelewa? Sasa hivi sitaki kuaminisha watu kwamba una uhuru wa kumshika mwanamke yoyote kwa sababu tu maybe unaweza ukampa chochote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo akisimama hapo, kama hawezi kuwa na stara ya kuwa na mkewe, akaamua kuwa na kuweka public, anaweza kumshika, lakini tunajua huyu ni mke wake, itampa heshima sana. Yeah.
Sawa sawa. Naam, kuna point hapo umeizungumzia hapo Brother Tarik kuhusiana na issue ya kwamba wanawake wakiona kwamba hapa hakuna makazi, akiwa kwenye mahusiano na mwanaume alafu akaona hapa makazi hayapo, anakuwa hana huruma naye. Kuna issue au kuna interview ambazo Poshy Queen, shemeji yetu kwa Harmonize alikuwa anazungumza akidai kwamba yeye kitu ambacho anazingatia zaidi ni maokoto kwenye mahusiano.
Yeah.
Bwana, hili swala limekaaje kaaje au unalizungumziaje? Maana kuna baadhi ya mashabiki wa Harmonize wameanza kucomplain kwamba anachokizungumza bidada mara kwa mara ni kama vile anawatia aibu, yani kwamba hana mapenzi ya dhati kwa Harmonize, bali tu anafuata pesa na vitu vingine kama hivyo.
Kiukweli, yani nizungumze, ningekuwa ni mimi ndo Hamo sasa, nazungumza kama Hamo. Namtaka labda let's say ndo nataka ni approach sasa Posh. Na position alojiswitch Posh ni position ambayo mwanaume wa kawaida, nazungumzia mwanaume mwenye upendo kama container au mwenye upendo kama nchi ya Tanzania, uwezi uka date na Posh kwa position ambayo amejiswitch.
Yeah. Ndio. Sawa sawa.
Lakini all in all ni namna ambavyo mtu anaamua kujiswitch kwenye maisha yake. Posh ni mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, lakini Posh akipata upendo, ule upendo, na upendo ni package ambao kuna hela ndani, kuna muda, yani na ndio vitu vikuu mwanamke anahitaji.
Ndio.
Anahitaji pesa, anahitaji time, umeelewa vizuri, anahitaji kumzungumzia kabla hajazungumza. Posh akivipata, hizo ni story tu za kusema kwamba mchizi mimi mbona hatoki. Yeah. Kwa hiyo ipo hivyo yani. Yeah.
Sawa sawa. Naam, tukiachana na upande wa Harmonize, tukibaki katika swala zima la mfungo huu hapa wa Ramadhani, tukio lingine ambalo tumeliona ni kwa kijana mwenzie au bosi wake wa zamani kutoka WCB Diamond Platnumz. Diamond naye pia bwana alionekana katika tamasha au hafla ambayo iliandaliwa na Christina Shusho, mwimbaji maarufu tu hapa Tanzania wa nyimbo za gospel. Diamond alionekana pale, lakini pia vile vile kitu ambacho tumekinotice ni kwamba Diamond alisoma mpaka baadhi ya mistari ya Biblia. Jambo ambalo pia Waislamu wengi sana walikuwa wakicomplain kwamba inakuwaje vitu kama hivi, ukizingatia kwamba huyu ni Muislamu na pia vile vile tamasha ilikuwa ni siku ya Pasaka, alafu huu ni mwezi wa Ramadhani. Tarik Suleiman, hebu waambie kidogo watu ambao wanakutazama sasa hivi bwana, ile swala wewe umelionaje, onaje, limekaa vipi, ni sawa, linaswi kwa mwezi huu au la?
Unajua iko hivi kwa sababu sasa hivi kwa bahati mbaya ama sisi Waislamu tuna kiongozi wetu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kipindi hiki hayupo. Pia hatuna, kuna wasaidizi wake ambao tunasema ni maswahaba, sasa hivi hawapo.
Yeah.
Na Diamond ni kama kiongozi, japokuwa kila mtu ni kiongozi kwenye sehemu yake. Utofauti ni ukubwa wale unaowatawala. Diamond sio president wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni rais kwenye sekta yake na ana mashabiki wa aina zote.
Sawa sawa.
Na mwisho siku Diamond tunayemzungumza Ni mja wa Mungu yani. Na namna tu ya kuomba ndio inakuwa tofauti, but naomba hivi naomba hivi, lakini lengo ni kumuomba Mungu, majina tofauti ya Mungu, umeelewa? Na kwa sababu hiyo nikizungumzia nje ya dini, yani nikizungumzia kikawaida pia, lakini nitagusia kwenye dini kidogo. Diamond Platnumz ambapo ni Nasibu Abdul, pale amesimama kama Diamond Platnumz, hakusimama Nasibu Abdul.
Sawa sawa.
Ukisema Nasibu Abdul anasimama kwenye position ya kuwa muumini wa dini ya Kiislamu.
Sawa.
Pale ameenda as a Diamond Platnumz, watu wamemzungumza Diamond Platnumz.
Ndio.
Na Diamond Platnumz ana watu waliomfanya kuwa pale, Wakristo, Waislamu na wasiokuwa na dini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukishakuwa kiongozi haikunyimi, umeelewa vizuri, kuwa pamoja na upande wa pili, lakini kikubwa ni kuto kuvunja ile misingi. Na bado ni kidogo tuliambiwa tusome ilmu dunia na ilmu akhira, lakini tuliambiwa twende mpaka China.
Ndio.
Sasa China leo wanakula nyoka. China ambayo imetajwa kwenye miaka mingi imepita, ilitajwa China. Sasa unajiuliza, Mungu alisema China tukajifunze kula nyoka au nini? Kwa hiyo muhimu ni jifunze mazuri ya mtu, mabaya yake mwachie. Na mara nyingi Mungu huwa analipa kwa nia ya mtu, sio vile wewe unavyomuona. Kwa hiyo naweza tukaizungumza katika mazungumzo kwamba Mondi kazingua bwana, lakini pale kaenda Diamond Platnumz, Simba wanasema we zombie haujui, si ndio hivyo? Lakini hajaenda Nasibu Abdul. Kwa hiyo kama wewe unamjua kwa Nasibu Abdul unaweza ukananiu, lakini ukikaa naye unagundua kwa sababu ni kiongozi, ni mtu mwenye wafuasi wengi, umeelewa vizuri, amekwenda kama kuwashukuru, kwa sababu napata bahati ya kumuona Diamond, kumfahamu soko kubwa sana, lakini ni mtu ambaye ana support sana kwenye dini yake, ila watu hawataki kuzungumziaga zile.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini mtu ambaye ana support sana, kuna vitu vinaonekana, lakini huwa hapendi kujimention mshikaji, hapendi kabisa kujimention, lakini anavifanya.
Ni kweli. Sawa sawa.
Je, na kingine tumkumbushe tu, kama tutasema bwana bro wewe umekosea, lakini tusimtolee hukumu kwamba ndo amepotea hafai, kwa sababu mwisho wa siku Mungu ndiye anajua wewe wa pepo motoni. Hiyo unaweza ukawa unasali sana kwa dini yoyote, lakini mwisho wa siku umeelewa vizuri, ikawa iko sawa. Kwa hiyo kiufupi au kiujumla, kiupande wa kidunia amebalance, yeye ni kiongozi. Ndio maana Mama Samia anakwenda kanisani. Mama Samia anakumbuka mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa pesa, nakumbuka kanisani alitoa pesa kama sikosei kwenye mchango wa Mbowe kama sikosei. Sasa jiulize, ukishakuwa kiongozi yani unatawala wote, wazima, vichaa na machizi, umeelewa vizuri, lakini unatakiwa uwe na hekima na busara, umeelewa? Kwa hiyo kwenye upande wa dini, nikirudi kwenye upande wa dini, hata mashehe wetu wanaijua Biblia, hata askofu wapo baadhi ambao wanajua Qur'an. Sasa unajiuliza, kujua Qur'an ndio kuwa Mkristo au kujua Bible ni kuwa no, ni kujua na kuweza kubalance na kuona ya wenzetu wanaishi vipi, unajua, ili kuwa na ile tunasema elimu ya mtaa au elimu ya jamii ambayo huwa hatuipati. Umenipata?
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo upande wa kidini amekwenda sawa na ameyazungumza, lakini sehemu kubwa Mungu huwa anaangalia imani ya mtu, yani nia yako wewe ni ipi. Umeelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu katika vitu ambavyo watu labda niwakumbushe, katika vitu Mungu huwa anaviangalia sana na vya haraka sana ni vitu vitatu. Cha kwanza ni mtu akifariki anatakiwa azikwe kwa haraka sana. Cha pili ndoa. Lakini katika moja ya vitu hivyo kwa mjumuisho cha tatu ni swala la mtu kuslimu. Yaani mtu kubadilisha dini anatakiwa abadilishe kwa haraka bila hudhuru yoyote. Sasa mfano unamfanyaje Mkristo kuwa Muislamu kama ushamwekea mipaka yani? Unaelewa vizuri eh? Unawezaje? Na tafuta historia ya kiongozi wetu sisi, waliokuwa wana nguvu katika dini yetu walikuwa ni Wakristo.
Yaani waliipa dini power na wakawa na nguvu ni Wakristo walikuja kwenye Uislamu. Sasa je, aliwashikia panga, nyinyi njoni kwenye Uislamu, umeelewa eh? Kwa hiyo lakini mwisho wa siku tunazungumza katika msingi wa historia njema na mazungumzo mema. Kwa hiyo nafikiri kinachohukumu ni nia yake Diamond kwenda kwenye ile tamasha hicho.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo kitendo cha kusoma Biblia kikuwa kiko sawa kidini au ilikuwa haina shida kwa sababu alienda pale kama brand?
Yeah. Nafikiri Diamond kwa sababu tu amewawakilisha watu wanaosoma Biblia mtaani.
Okay, sawa sawa.
Kwa sababu yeye ni ana ile hali ya wafuasi wengi, lakini wako Waislamu ambao wanasoma Biblia.
Kweli.
Mimi nikupe kastori kafupi tu. Na ndugu yangu mmoja bwana, huyo bwana yeye akiwa anamtaka binti mpaka kanisani anaenda. Yeah. Tunaye hapa.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba kwenda kanisani haimaanishi kuwa Mkristo. Kwenda msikitini haimaanishi kuwa ni Muislamu. Unaweza ukawa upate nafasi ya kwenda kanisani, lakini ukawa ni muumini mzuri na mwenye hofu ya Mungu.
Sawa sawa.
Hofu huwa inakuwa ndani ya mtu. Umeelewa? Kwa hiyo sijaona ubaya kwa jicho, ninyoshe, niweke maelezo sawa.
Sawa sawa.
Sijaona vibaya kwa jicho la kujenga, ila kwa jicho la kubomoa vipengele havikosi, atapewa vipengele tu mwamba. Yeah, sure, sure.
Ya, ni kweli, ni kweli, sawa sawa. Naam. Bwana, kitu kingine ni kwamba kuna issue ambayo pia tumeiona bwana, vijana bwana wamepatana mwezi huu wa Ramadhani, walialikwa katika futari, wakapeana mikono na vitu vingine kama hivyo. Je, nadhani hiyo video utakuwa umeiona bwana, ya Diamond na Harmonize wakiwa Ikulu pale kwa Mama Kizimkazi. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba wadau